Kilumanga. Mashindano ya kila mwaka ya mbio za Rotary Dar Marathon ambayo hufanyika Oktoba 14 kwa mara ya kwanza mwaka huu yatahusisha mbio za full marathon, yani kilomita 42.2, tofauti ya miaka iliyopita ambapo ilihusisha nusu marathon ya kilomita 21.1. Tupate taarifa zaidi.
Kamati ya maandalizi ya mbio hizo zinazodhaminiwa na Benki M imewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa zaidi ya wakimbiaji 15,000 kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajia kushiriki mbio hizo za hisani zinazolenga kukusanya fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi wa ujenzi wa jengo la hospitali ya watu wenye ulemavu na magonjwa ya wanawake hususan fistula katika hospitali ya CCBRT.
Toka tumeanza tukio hili tulikuwa tunafanya marathon kwa kilomita nusu marathon ambayo ni kilomita 21.1. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakuwa na full marathon kwa wakimbiaji na kwa waendesha baiskeli, na pia tutakuwepo na shindano hilo la kilomita 21 na watembeaji wa kilomita 10 na kilomita 5. Na kwa sababu tukio la Rotary Dar Marathon ni matembezi ya hisani, naweza kusema, na hivyo basi nia yetu na madhumuni ni kuchangisha fedha.
Tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017, siku hiyo ni Nyerere Day, kwa watu wote watakuwa wapo available kwa ajili ya kushiriki na sisi, na patron wetu ni yule yule Rais mstaafu Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi. Tutakuwa naye katika matembezi haya, kwa mnakaribishwa sana.
Tangu kuanza kwa mbio hizo mwaka 2009, miradi mbalimbali imetekelezwa kupitia mbio hizo ikiwemo kuhifadhi mazingira, maji safi na salama mashuleni, ujenzi wa jengo la hospitali ya watoto wanaougua saratani Muhimbili, pamoja na maktaba ya kompyuta katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
This year, the focus of the Rotary Dar Marathon aims to collect funds to finance the ongoing construction of a clinic at the Comprehensive Community-Based Rehabilitation in Tanzania, also known as CCBRT.
So I'd like to call upon the members of the public to please join us, walk with us, run with us, so that we will be able to make this event successful and hence as well help the communities that we live in.